Nadhani upo salama na unazidi kuendelea vizuri. Anasema karibu sana katika channel hii. Pia karibu sana katika makala hii ambayo nimeenda kuiandaa kwa ajili ya kuweza kuelekeza kuhusu hii fursa ambayo inaenda kwa jina la ZuriCash Agency. Kabla hajafika mbali kabisa, naomba isaidie kuweza kusubscribe kwa channel hapo, kuweza kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila makala ambayo tunaweza kuweka kwenye hii channel yetu. Okay. Sasa ZuriCash Agency ni nini na inafanya vipi na misingi yake imekaa vipi? Kwa makala hii isikilize mpaka mwisho, then utaelewa kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Lakini pia hapo kwa screen pia kuna namba napita, kama kuna shida yote unatamani kuweza kuifanya, kikubwa chochote kile ambacho unataka kuweza kujifunza kuhusu hii fursa, kuna namba napita hapo. Njoo WhatsApp, anza tu na neno ZuriCash Agency, nitakuelewa na nitakupatia maelekezo kiundani zaidi kuhusu hii fursa. Okay, moja kwa moja tuende moja kwa moja kwenye hii fursa. ZuriCash Agency ni moja ya platform ambayo inatolewa na management ambayo inaitwa Delaska Management, ambayo ni strong sana kwa Tanzania na inafanya vizuri sana sana sana. Okay, na inaenda kuanza siku ya tarehe 16 mwezi wa 7, mida saa 8 mchana. Okay, vigezo ni vipi? Mtu gani ambaye anaweza kuifanya? Okay, hii ni platform hii ni fursa ambayo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni kwa kutumia simu yako kwa sehemu yote, na hakuna kigezo chochote cha kuweza kuifanya. Kikubwa tu uwe na smartphone and simu. Cha pili uwe na mtaji kama activation fee. Unajua kila biashara lazima ina mtaji. So mtaji kuweza kujiunga kwenye hii platform kwa watu wa Tanzania itakuwa ni shilingi 12,000 peke yake, na unalipa mara moja tu unapoenda kujiunga kwenye hii platform. Okay, hiyo ndo ZuriCash Agency. Lakini kwa watu wa Kenya activation fee itakuwa ni shilingi 600 Kenya shillings. Kwa watu wa nchi zingine activation fee itakuwa ni $5. Kwa hiyo inafanyika duniani kote. Kwa other countries activation fee itakuwa ni $5. Okay. Sasa njia za kuweza kutengeneza pesa kwenye hii platform au kwa nini uweze kujiunga kwenye hii platform? Nadhani hiyo ndio point kubwa sana. Unapoenda kujiunga lazima uweze kujua hii platform kaa vipi na lengo lako ni nini. Okay. Kwa lengo kubwa la kuweza kuanzisha hizi platform ni kwa ajili ya kuweza kusaidia vijana au mtu yeyote yule ambaye anahitaji kuweza kutengeneza pesa mtandaoni au pesa kipato cha ziada. Unawezekana ukawa na kazi lakini haikupatii kiasi fulani ambacho kinaweza kukidhi mahitaji yako yote. Kwa hiyo ni fursa ambayo unaweza kaifanya mtu yeyote yule, haijalishi umri, haijalishi una cheo gani, unaweza kaifanya ukiwa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ipo maalum kwa ajili ya kuweza kukupatia kipato cha ziada, lakini pia unaweza kuchukua kama kazi yako. Nadhani. So afu kitu kingine unaweza kuchukua kama part time, yani kwa muda fulani ukawa unafanya au full time. Nadhani nipata. Kwa ni maamuzi yako kuchukua kama full time, maana kama una biashara nyingine au una mission nyingine mtaani ambayo unakuwa unaifanya, unaweza tumia hii platform kama full time na ukatengeneza pesa ya kutosha. Lakini kama una mission nyingine ambayo unakuwa unazifanya, unaweza kaifanya kama part time. Tenga tu masaa yako matatu manne kwa siku, ndio unakuwa unaifanya na una succeed, unaweza kutengeneza pesa kutosha kabisa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa kuweza kuzianzisha hizi platforms. Okay. Sasa namna gani kuweza kutengeneza pesa kwenye hii platform? Njia ya kwanza kabisa inaitwa mpango wa kuweza kushirikisha watu. Hii ndio njia ya kwanza. Okay. Huu mpango umekaa vipi? Huu mpango wa kushirikisha watu, mara ukishaenda kujiunga kwenye hii platform, wewe utakuwa na link yako ambayo itakuwa tofauti kabisa na mtu mwingine. Kwa ukitumia link kuweza kushirikisha watu, utalipwa na kampuni katika viwango vitatu. Ambapo imekaa vipi? Mfano wewe kwa kutumia link yako, wewe ukaenda kumshirikisha Ali, wewe utapata shilingi 5,000. Na Ali kaenda kumwalika Asha, Ali atapata 5,000, wewe utapata 3,000. Asha kaenda kumwalika Juma, Asha atapata 5,000, Ali atapata 3,000, wewe utapata 2,000. Kwa hiyo kwenye mpango mzima kuweza kushirikisha watu, kuna level tatu, level 1 5,000, level 2 3,000 na level 3 2,000. Kwa hiyo imekaa mfumo kama huo. Lakini njia ya pili ya kuweza kutengeneza pesa inaitwa super bonus. Super bonus ni hiki ni kiwango ambacho mwanachama au mfanyakazi au agent yoyote yule, kwa sababu agent unaweza ka agent, mimi pia unaweza ka agent. Agent ni mtu yoyote, ukishaenda kujiunga tu kwenye platform wewe ni agent maana yake. So super bonus ipo kwa ajili ya maagent. Mfano wewe ukienda kuenda kushirikisha watu zaidi ya 20, kuanzia 20 na kuendelea mbele, utapewa kitu inaitwa super bonus. Nadhani unanipata. Kwa super bonus inaanzia shilingi 5,000 na kuendelea mbele hapo, kutokana na idadi ambayo unakuwa unawaalika. Kwa hiyo ni imekaa mfumo kama huo hapo. Lakini njia ya pili ya kuweza kutengeneza pesa Ni njia ya kutazama video za YouTube na kuweza kulipwa. Kwa hizi kunakuwa kuna video fupi sana za kampuni ambazo zinakuwa zinaweka moja kwa moja kwenye akaunti yako ya ZuriCash Agency. Kwa ukizitazama zile video unakuwa unalipwa kwa kila video pesa yake. Kwa video unakuwa unalipwa kutokana na urefu wa hiyo video kuanzia kiasi cha shilingi 200 mpaka shilingi 1000 kwa kila video. Nadhani umenipata hapo. Lakini njia ya tatu ya kuweza kutengeneza pesa kwenye hii platform ni njia ya kuposti matangazo na kulipwa kutokana na status viewers wako. Hiyo ni njia ya tatu. Kampuni itakuwa inakupatia tangazo, yani picha ya kuweza kupost kwenye status yako, then wanakupatia pia limit kama ni masaa 24 au masaa 18. Baada ya hapo utapiga screenshot ikionyesha idadi ya watazamaji wa status yako, then kampuni itakulipa kutokana na watazamaji wa tangazo lako ambao utakuwa umeliposti kwa wakati husika. Nadhani umenipata hapo. Hiyo ndio njia. Lakini njia nyingine ya kuweza kutengeneza pesa kwenye hii platform, kuna njia ya kujibu maswali. Kampuni inakuwa inakupatia maswali simple sana ambayo yapo kwenye jamii. Unakuwa unajibu kama maswali ya research au utafiti. Wale ambao wanatafuta wanafanya utafiti vitu kama hivi hapo, then unakuwa unapewa maswali ambayo unakuwa unajibu moja kwa moja, unakuwa unatengeneza pesa pia kutokana na kujibu maswali, trivial questions, kujibu maswali na uweze kuweza kutengeneza pesa. Hiyo ni njia pia ya kuweza kutengeneza pesa kwenye hii platform ya ZuriCash Agency. Lakini njia nyingine na faida ya kuweza kujiunga kwenye hii platform, utapata mafunzo ya kuhusu sarafu za mtandaoni au cryptocurrency. Okay, hii ni faida mojawapo ambayo kwa kila mwanachama ambaye anataka kujiunga kwenye hii platform atapata nafasi ya kuweza kujua cryptocurrency ni nini na kiundani zaidi kuhusu hii biashara ya sarafu za mtandaoni. Sarafu za mtandaoni zinaitwa cryptocurrency. Kwa utajua maana kutrade vitu vingi sana kuhusu cryptocurrency. Hiyo ni faida ya kuweza kujiunga kwenye hii platform. Lakini njia nyingine ambayo au faida nyingine ambayo utaipata kwa ajili ya kuweza kujiunga kwenye hii platform, utapata mafunzo ya ujasiriamali, tunasema entrepreneurship lessons. Utapata mafunzo ya ujasiriamali katika vipengele mbalimbali. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo utaipata baada ya kuweza kujiunga kwenye platform ya ZuriCash Agency. Nadhani umenipata kwa kiasi kikubwa sana kuhusu hii makala ambayo nimeenda kuiandaa kwa wakati huu. Lakini withdraw na activation itakuwa ni haraka sana. Ukitoa pesa itakuja moja kwa moja kwenye namba yako ya simu. Kwa vitu gani vikaweza kujiandaa mpaka wakati huu hapa? Kitu cha kwanza kabisa, chukua namba ambayo unapita kwa screen hapo kama upo tayari kabisa kuweza kuifanya hii platform. Chukua namba unapita kwa screen hapo, then njoo WhatsApp, anza tu na neno ZuriCash Agency, nitakuelewa na nitakupatia maelekezo zaidi kuhusu hii platform. Lakini kitu cha pili ambacho lazima uweze kujiandaa kabla hujaanza kujiunga, jua kiongozi wako ni nani. Kwa sababu hizi platform bila kiongozi huwezi kufika mbali. Kwa kama umeniamini kama mimi niwe kiongozi wako, just chukua namba, njoo WhatsApp. Hicho ndio kitu cha msingi. Lazima ukubali kufunzwa, lazima ukae chini uweze kufunzwa, upate maelekezo kiasi. Kwa sababu mimi ni mzoefu moja kwa moja kwenye biashara. Kwa hiyo ukiwa na kiongozi ambaye anakuwa ni mzoefu, ni vizuri sana, ni rahisi sana kuweza kufanikiwa. Usijiunge tu then unakuwa huna kiongozi, inakuwa ngumu sana kuweza kufanikiwa. Nadhani nipata hapo. Just cool. Kubali kufunzwa, mambo yote yatakuwa vizuri kabisa. Kitu kingine ni kwamba platform ni vizuri kuweza kujiunga inapoanza, yani usichelewe sana. Yani kikubwa ni kufanya maamuzi mapema. Kama umepata hii taarifa, umekuja moja kwa moja kwenye hii channel na unapata hii makala, usitake time kuanza kureason au kuweza kujiuliza. Fanya tu maamuzi kwamba nitamani kuweza kujaribu na kuweza kufanya kweli. Kwa unapokuja kwa WhatsApp number ambayo unakuwa unatamani kuweza kuifanya, just fanya kweli. Njoo ukiwa na lengo la kuweza kufanya kazi kabisa, usije kujaribu, no. Kuja na aim ya kuweza kujifunza na kufanya kweli. Nadhani kwa namna hiyo na kwa concept hiyo utajua mengi sana na utafanya kweli. Nadhani nipata. Lakini kitu cha msingi, jiamini wewe, then fanya kweli kwa kile ambacho unakuwa unafunzwa. Kama una kiongozi wako anakupatia maelekezo, just ya follow yale maelekezo moja baada ya nyingine. Hayo ndio mafunzo ambayo yapo. Nadhani nipata hapo. Siri ya kuweza kufanikiwa ni kubali kufunzwa. Hiyo ndio key point ya kuweza kufanikiwa kwenye kitu chochote kile. Nadhani nipata hapo, na kama kuna challenge yote ambayo unakuwa unakutana nayo, njoo WhatsApp, anza tu na neno ZuriCash Agency. Nadhani nipata. Lakini kama upo interested kuweza kuifanya pia chini kuna link ambayo itakuwepo moja kwa moja baada ya platform kuweza kuanza. Kuna click hapo link, unajisajili, maelekezo yote nitakupatia pia. Baada ya kuweza kujisajili, hakikisha unachukua namba ambayo unapita kwa screen hapo. Njoo WhatsApp niweze kukupatia maelekezo kiuzuri zaidi, na group pia lipo kwa ajili yako, kwa ajili ya mafunzo zaidi na kupeana maarifa zaidi kuhusu Hizi biashara. Nadhani umenipata hapo. Nikutakia wakati mzuri na wakati mzuri zaidi.